Yaani wachezaji wa Yanga unakuta wanacheza kwenye timu kama vile wana kadi za Yanga. Ngoja nikwambie kitu. Unajua tofauti ya Yanga na timu zingine ni hii. Mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Swala la commitment, si umeelewa? Matumizi ya muda. Yanga wanacheza vizuri na matumizi ya muda. Yanga wanajua muda gani sasa hivi tukabe. Si umeelewa? Na mechi bila bila, lakini mwalimu wao kainuka, kaongeza beki wa kaona kabisa huu sasa ni muda wa kwenda kufanya kukaba, tushakosa matokeo dakika ya 80.
Watatu.
Kwa hiyo hapa tuongeze idadi ya mabeki, akamuongeza tena nani? Mwamnyeto. Kwa hiyo akacheza na mabeki wangapi? Mabeki watano nyuma. Pamoja anacheza na nani? Na Azam. Si umeelewa? Kwa hiyo anajua muda gani tukabe, muda gani tushambulie, muda gani tuuchezee mpira. Ndio Yanga ilivyo. Kikubwa zaidi kinachowashinda timu zetu hapa za Tanzania na Yanga ni commitment. Swala la kujituma. Yaani wachezaji wa Yanga unakuta wanacheza kwenye timu kama vile wana kadi za Yanga. Si umeelewa? Yaani mchezaji wa Yanga anavyojituma utafikiri labda anaisa au ana kadi ya wanachama wa nini wa Yanga. Umeelewa? Leo mchukue mchezaji wote mtoe Azam, Mudathir wa Azam ni Mudathir wa Yanga. Mkude wa nani wa Simba ni Mkude wa Yanga.
Hata Shabalala.
Hata Shabalala sasa si umemuona? Mwangalie Israeli Mwenda. Wachezaji wote na maana huku wanatoka wanaonekana wachezaji wa kawaida. Edmund John mwangalie. Mwangalie hata huyu mtoto tayari naye. Huyu Ema nani? Ema Mengo mwangalie. Umeelewa? Upambanaji wake ndio alikuwa anapambana kule TRA. Umeelewa? Kwa hiyo yani wakishakuja pale wanakuwa na spirit fulani inawaingia. Si umeelewa eh? Tayari wanabadilika. Kwa hiyo katika hali ya commitment Yanga wanakuwa 90%. Wachezaji wao wanajituma kiwanja kizima. Yaani wanacheza kama vile wanacheza kwenye klabu ambayo imeanzishwa, bango liko barazani kwao. Ndio uzuri wa nini? Ndio uzuri wa Yanga.